Majina naitwa Fabian Justin Sululi. Walio wengi mmekuwa mkiniona mtandaoni kwa kutumia klipu au vipande vilivyotumwa nikiwa napiga kinanda au nafundisha kwaya. Kwa ujumla basi mimi napenda muziki, napenda sana. Na walio wengi mmeniomba kuwafundisha muziki. Sasa bahati mbaya mnakuwa wengine wako mikoa ya mbali, namna ya kuwafikia basi inakuwa ni ngumu. Sasa nimerahisisha kwa kuanzisha hii channel ya kutoa kile nilicho nacho kwa ajili ya watu mlioko mbali muweze kupata hili somo la muziki. Usisahau kusubscribe ili upate mada ambazo tutazungumzia hapa siku hadi siku. Basi leo tutaanza na kujua kwanza muziki ni nini. Muziki ni sauti linganifu kwa jumla au ni sauti zinazolia kwa mpangilio. Sauti zinazolia kwa mpangilio huleta tafsiri ya muziki, na muziki basi tunaweza tukaichukulia kama lugha inayoweza kutafsiri sauti. Sauti hutokana na mtikisiko wa kitu chochote. Kwa mfano mimi hapa nimesimama, ninaweza nikapigiza miguu chini hivi. Hapo imetokea sauti, lakini hiyo sauti haikuwa na mpangilio, haijatoka kwa mpangilio, haina mwafaka kwa ujumla. Naweza nikapigiza miguu hii kwa mpangilio maalum na ikaleta tafsiri ya muziki. Kwa mfano, hapo imeleta tafsiri ya muziki kwa sababu nimepigiza miguu chini kwa mpangilio maalum, imeleta kitu kama rhythm. Kumbe muziki pia una mada mbalimbali au ina vitu vingi ambavyo vinatengeneza muziki. Vitu vinavyotengeneza muziki au vinavyofanya muziki ni hiki cha kwanza, sauti. Sauti au milio. Kiingereza huitwa sound. Hizi ndio mada ambazo tutashughulikia. Hii ya kwanza, sound hupatikana na vitu vingine vinavyoitwa pitch. Pitch au kimo. Kimo. Kuna kimo cha sauti. Naweza nikaimba kwa mfano kimo cha chini, kimo cha juu kidogo, au naona hiyo inamaanisha kimo cha sauti. Sasa hii huitwa pitch. Pitch. Na katika pitch ndo tutajifunza scale. Scale ni kipimio. Scale ni kipimio. Hivi vyote vinapatikana katika sound au milio. Vyote hivi vinapatikana katika sound. Katika sound tutajifunza key signature, yani alama za funguo. Basi ninaviorodhesha baadhi ya vitu ambavyo vinatengeneza muziki.
Baada ya tutakapoelewa katika sauti, namba 2 tutafuata time au muda. Muda. Sasa muda au time, katika muziki huwa kuna vitu vinaitwa noti au nota. Noti hizo zimetengenezwa au ni michoro fulani inayowakilisha muda fulani. Noti hizo zinawakilisha muda fulani. Kwa ujumla hili somo litaitwa time. Kwa hiyo time huleta noti. Kiingereza zinaitwa noti.